Timu ya Azam FC inatarajia kuanza safari kesho kuelekea kanda ya Ziwa kuzifuata alama 9 katika mechi tatu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Septemba 14 uwanja wa Mwadui Complex itaikabili Mwadui FC. Septemba 19 itachuana na Biashara United kwenye dimba la Karume mkoani Mara, na Septemba 23 itapepetana na Alliance FC CCM Kirumba Mwanza. Meneja wa Azam FC Philip Alando ameeleza namna msafara utakavyokuwa, huku akiwataja baadhi ya wachezaji watakaokosekana.
Jumla ya wachezaji watakaosafiri ni 23 pamoja na viongozi 7 ambao wataandamana na timu. Na wachezaji wote waliokuwa timu ya taifa ya Tanzania tayari wameshawasili kambini baada ya kutoka Uganda, na pia mchezaji aliyekuwa timu ya taifa ya Uganda Nicholas Wakilo Wadada naye tayari amesharipoti kambini, ataingia leo jioni. Lakini tutaondoka bila Tafadzwa Coutinho ambaye atatufuatia kwa sababu logistics za usafiri kule leo hii ndo anatoka Congo Brazzaville, ataenda mpaka Harare, tumekosa connection, lakini atatufuata Shinyanga, ataingia Mwanza huenda kesho kutwa usiku. Wachezaji wote wako vizuri isipokuwa jana tumepata tena tatizo lingine, kijana wetu Joseph Kimwaga amepata majeraha mengine tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu basi uchunguzi utakapofanyika asiwe na tatizo kubwa kama yale matatizo yake aliyompata awali. Watu wangependa kujua maendeleo ya Donald Ngoma. Ni kwamba Ngoma anaendelea vizuri na tayari ameshaingia uwanjani, anacheza mpira, anacheza na wenzake, lakini hatutakuwa naye kwenye hizi mechi tatu za kanda ya Ziwa kwa sababu maalum. Kwanza utayari wa yeye kucheza. Unajua mtu ukikaa nje kwa takriban mwaka mzima, inakuchukua muda kwanza kuondoa ule uoga wa lile jeraha. Pili, mpaka pale daktari atakaposema sasa Ngoma yuko tayari kuingia kwenye mechi za kiushindani. Cha tatu ni nafasi yake kwenye kikosi, kwa sababu amekuja Azam kawakuta watu na tayari wengine pia wamesajiliwa na waendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu ataamua ni lini Ngoma aingie kwenye kikosi kushirikiana na wenzake.
Wakati huo, Azam FC imemtangaza rasmi Abdul Karim Amin kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, akichukua nafasi iliyoachwa wazi na Abdul Mohamed, huku akimtambulisha Omar Kwe kuwa makamu mwenyekiti. Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amewaeleza waandishi wa habari mabadiliko hayo yaliyofanywa na uongozi wa klabu.
Leo nitangaze rasmi ni kwamba baada ya Popat kuchaguliwa kuwa CEO, nafasi ya makamu mwenyekiti wa Azam Football Club itakuwa inashikiliwa na ndugu yetu Suleiman Kuhe. Suleiman yeye ni mwanamichezo wa siku nyingi na vile vile amehudhuria kozi mbalimbali za FIFA za hapa nyumbani, lakini ni mfanyakazi wa kampuni ya SSB. Kwa hiyo yeye atachukua madaraka ya ndugu yetu Popat kwa maana ya kuwa makamu mwenyekiti. Kwa nini amechaguliwa Suleiman? Suleiman amechaguliwa kwanza ni mwanamichezo, mbali ya kuwa hakuwa kwenye timu, lakini ni mwanamichezo ambaye kwa muda mrefu anajishughulisha na michezo, lakini vile vile nafasi ya makamu mwenyekiti kwake itamfaa zaidi kwa maana kwamba zaidi atakuwa anamsaidia mwenyekiti kwa maana ya utendaji wa juu kabisa. Kwa hiyo niseme tu ni nafasi nyeti na anatakiwa awajibike ipasavyo kwa maana ya kuhakikisha kwamba klabu inatimiza malengo yake ya kila siku.
Pia wa Azam FC Omar Kuhe mara baada ya kutambulishwa amesisitiza ushirikiano na viongozi wenzake ili kuipeleka mbele timu hiyo na mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Kwa jitihada zangu na kwa jitihada ya uongozi uliopo tutashirikiana vizuri, kwa maana kwamba ile team working. Lengo ni kuhakikisha kwamba Azam inafika mahali fulani kwa maendeleo ya mpira, lakini pia kuleta chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo nimeyapokea kwa mikono miwili madaraka haya. Kama alivyotanguliza, mpira ni sehemu ya fani yangu. Kwa hiyo nadhani tutashirikiana kwa pamoja na viongozi wenzangu kuendeleza gurudumu hili la mpira ndani ya klabu ya Azam FC, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.